Akizungumza na wanahabari visiwani Zanzibar, katibu wa siasa na uenezi CCM visiwani anasema baadhi ya mawaziri hawakutani na wadau kama ambavyo Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi alivyoagiza.
Lakini pia katika mikutano mbalimbali akizungumza na watendaji wa serikali na wadau wengine mbalimbali wa maendeleo. Lakini pia yako maagizo ambayo ameendelea kutoa kwamba mawaziri wote lazima wazungumze na wadau husika katika kuleta maendeleo katika serikali kuu, lakini pia na kuleta uharaka katika wizara zao. Sasa inawezekana mawaziri wanafanya, lakini si vile ambavyo sisi kama Chama cha Mapinduzi tunakubaliana na agizo lile ambalo alitoa Mheshimiwa Rais ya kwamba wafanye kazi hiyo kwa uharaka. Bado Chama cha Mapinduzi tunasema hatujaona uharaka wa mawaziri kukutana na wadau wahusika wanaohusika na wizara zao.
Mbali na hilo, Katerina amesema Chama cha Mapinduzi kimesikitishwa sana na baadhi ya watu waliotajwa katika ripoti ya CAG kuwa wamekuwa wakizuia utekelezaji wa majukumu yake kwa mujibu wa taratibu na sheria.
Tumesononeshwa na sisi sana kumsikia Mheshimiwa Rais amepata sonono ya kuona kuna watu wamekwamisha kwa kiasi kazi hii haikwenda mbele kama ilivyotegemewa.
Katika hili amemtaka mwanasheria mkuu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuangalia matakwa ya kisheria ili kuwachukulia hatua wote waliosababishwa kuzuia kazi ya CAG zisifanyike ipasavyo.
Ikiwa mwanasheria mkuu ni kuangalia, tunamtaka aangalie vifungu vya kushughulika na watu hawa. Haiwezekani kazi kubwa inayofanywa na Mheshimiwa Rais, lakini wakatokea watu wakakwamisha kwa makusudi. Haiwezekani. Tunasema Chama cha Mapinduzi halikubaliki jambo hilo, na limetuudhi na limetukasirisha.
Pamoja na mambo mengine, Katerina ametumia fursa hiyo kuwataka wananchi wa Zanzibar kuendelea kumuunga mkono Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi katika kuharakisha maendeleo ya Zanzibar, hasa kukuza uchumi kupitia uchumi wa buluu.